Huwa kila mara huwa nazungumza nikisema ya kwamba hizi vyama za kisiasa ya taifa la Kenya ni vyama za maboyfriend na girlfriend. Ya kwamba seneta mteule Orwoba, Margaret Orwoba ni seneta wa nominated wa UDA. Seneta huyu halijawa na kiburi. Seneta huyu halijawa na madharau na majivuno mbalimbali, kwa sababu alikuwa anajiamini ya kwamba yeye ni girlfriend ya chama. I will repeat. Yeye alikuwa anadai ya kwamba yeye kuna wale ambao watamsaidia kwenye chama. Aswa alikuwa anaamini ya kwamba kama kiongozi wa chama chao ndio rais wa Jamhuri wa Kenya, Mheshimiwa Rais, ya kwamba maybe alikuwa anaamini ya kwamba rais anaweza kumsaidia kwa sababu amenominatiwa na chama ya UDA ambayo inaongoza serikali ya Kenya Kwanza. Na hizi ndio vitu ambavyo kila mara huwa nazungumza kwamba badala hizi vyama wachague viongozi ambao wako na maadili ili wawakilishe wale ambao wako na ulemavu na wakilishi wa kina dada ama vijana, huwa wanachagua boyfriend na girlfriend na slay king na slay queen wa chama. Ni fedheha ya kwamba Seneta Orwoba mwaka jana aliitwa na kamati ya Senate na akakataa, akadinda kuenda katika kwenye ile kamati ya Senate kwa sababu alikuwa anaamini ya kwamba ako na godfather, ya kwamba godfather itamkinga, ya kwamba hata kama ataitwa kwenye kamati ya Seneti ya nidhamu hatajiwasilisha kwa sababu alikuwa anaamini ya kwamba yeye ni girlfriend ya chama. Na hizi ndio nasema kwamba kwa sababu utapata kwamba mtu aliyemnominate ama mtu aliyemleta jina yake ni wako na uhusiano wa nyumbani ama wako na uhusiano wa kichama, ya kwamba alikuwa rafiki yangu, tumefanya naye biashara, sasa mimi naona ya kwamba tumnominate huyu kwa sababu huyu ndiye anafaa, lakini hakuwa anafaa kuwakilisha matakwa ya chama, lakini alikuwa anawakilisha matakwa ya mtu binafsi. Unajua seneti ama bunge kuu wa kitaifa kuna kanuni na kuna sheria, na sheria lazima ufuate. Ukikosa kuhudhuria vikao ya kiwango fulani unafaa kuadhibiwa na seneti ama kutimuliwa. Lakini huyu mwanadada, maswala ambayo ilikuwa anaibua ni maswala ya ujinga na ukumbafu. Wacha niweke hivyo kwa sababu ukumbafu, amejua ya kwamba ilikuwa ni maswala ya ukumbafu, ndio leo hii ametimuliwa sasa kamili, kupewa likizo zaidi ya mwezi 4. Na ninaamini kwamba hizi miezi 4 hatakuwa analipwa kwa sababu hayuko kwa shughuli ya serikali ama shughuli ya uwakilishaji ya taifa la Kenya. Na hizi ndio kumbafu na ujinga ambayo huyu mwanadada alikuwa nayo, kwa sababu alikuwa anadai ya kwamba kuna kamati katika kwenye seneti ambao huwa wanashiriki ngono na viongozi wenzao ili wapewe jukumu ya kusafiri shughuli ya nje ya taifa la Kenya. Hizo ndio natamka ya kwamba ukumbafu ya baadhi ya wanadamu. Hakuna jinsi wewe ni kiongozi ukaitwa katika kwenye kikao ili ujiwakilishe, uibue masuala yako ama tatizo ambayo unanizungumuza, ukadinda kufika pale kwa sababu ulikuwa unaamini ya kwamba kuna mtu ambaye atakusaidia kwenye chama, hautabanduliwa wala hautatolewa katika kwenye seneti. Sidhani kama umekataliwa kusafiri, sasa unadai ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anakutongosha. Na naamini kama kuna mtu ambaye alikuwa anakutongoza katika kwenye kamati ya kusafiri kwa shughuli ya seneti ya kule ya nje, ya kwamba leo ungeibua na ungetamuka na ungetoa ujumbe rasmi. Mwanadada huyu alikuwa anatuma ujumbe yenye asiyefaa katika kwenye group ya maseneti. Na the end of the day ni yeye ndiye amepotesha. Amepoteza kwa sababu ukosefu ya nidhamu, amepoteza kwa sababu ukosefu ya kufikiria, amepoteza kwa sababu alikuwa anaamini ya kwamba kuna mtu atamsaidia. Hakukuwa anajua kwamba seneti kuna sheria, lazima afuate sheria ya seneti, sio sheria ya chama. Kama ni chama angeponea, lakini kama ni shughuli ya seneti kirasmi, lazima atimuliwe na apewe nidhamu. Na hatimaye ameomba msamaha kwa sababu amejua kwamba ujinga na kiburi ya girlfriend na boyfriend ya chama haingemsaidia. Hebu angalia, upoteze mshahara ya zaidi mwezi 4 kwa sababu kumbafu wangu ni binafsi na majivuno, kwa sababu niko na boyfriend kwa chama ama niko na girlfriend kwa chama, ya kwamba atanitetea. Ndugu zangu wa Kenya, kila mara unazungumza unapata viongozi wengine wananominatiwa kwa sababu wanajuana kiongozi wa chama.
Lakini ile nafasi amepewa kuwakilisha hawezi wakilisha kwa sababu hana hekima na hana ubunifu na hana uwezo ya kuwakilisha ile jukumu ambayo amepewa kuwakilisha. Ndugu zangu, sometimes unawahi kuwa nominated kwa sababu unafaa unawakilisha walemavu, lakini unakosa kuwakilisha walemavu. Somebody like Isaac Mwaura, I love that man. Isaac Mwaura ni mtu ambaye alikuwa anajituma, na wakati alikuwa anawakilisha walemavu katika kwenye bunge kuu na bunge la seneti alikuwa anawakilisha vilivyo bila kubagua mrengo wala chama wala nani. Isaac Mwaura ni mfano nzuri kwa wale walemavu ambao walikuwa na nominatiwa, kwa sababu Isaac Mwaura hajawahi chaguliwa, lakini amenominatiwa na ODM karibu mara mbili, akanominatiwa na Jubilee. So ni kijana ambaye alikuwa anajituma na alikuwa anajiwakilisha wale walemavu, kwa sababu alikuwa anaamini ya kwamba hii ni nafasi ambayo nimepewa nitumie vizuri. Isaac Mwaura hata kama alikuwa mwandani sana ya Raila Odinga, lakini akifika mahali ya kuwakilisha matakwa ya walemavu utapata Isaac Mwaura anawakilisha vilivyo. So unapata Senator Orwoba ni majivuno na makanganyiko. Hakuna siku Isaac Mwaura ameitwa kwa kamati ya nidhamu, na Isaac Mwaura alikuwa anaamini Raila Odinga, alikuwa anaamini baba zaidi, lakini hakuna hata sekunde wala siku moja Isaac Mwaura amebehave kwa sababu amekanyimwa nafasi ya kusafiri ama shughuli ya rasmi ya kibunge ama shughuli rasmi ya seneti. Alikuwa anajua kwamba kuna sheria na kuna kanuni. So we have some leaders, some nominated senator and MPs yenye hawaelewi shughuli maalum ya bunge, hawajui sheria, hawajui kanuni ya seneti, hawajui kanuni ya bunge. So unapata ya kwamba hawa wameletwa kwa sababu yeye ni girlfriend. So mimi nataka kuambia wale wenye chama, tafadhali, iwapo mna nominate wawakilishi wa vijana, tafadhali mtafute vijana ambaye ako na uongozi ndani mwake. Msipee tu mtu kwa sababu ameletwa na mtu fulani, kwa sababu mtu fulani amejuana na mwenye chama. Pili, wakati umenominatiwa, jituma. Hii ni nafasi bora ambayo umepewa ili uchaguliwe. For mfano, somebody like governor wa Nairobi, Johnson Sakaja alinominatiwa 2013 kama senator. 2017 akachaguliwa. 2013 alinominatiwa, 2017 akachaguliwa senator. So tunataka kupanda. Ukipewa pale, enda ujifunze, ujue sheria, siasa na nini. So next election ukikuja, wewe usimame uchaguliwe. So mimi sidhani Senator Orwoba kwa sababu anataka kusimama kiti ya ubunge wa Ndhiwa constituency, sidhani kama anaweza chaguliwa Ndhiwa kwa sababu hana uongozi ndani wake na hana umadili. So mimi na vijana nataka kuambia vijana, mkinominatiwa ama mkipata nafasi ya uongozi msitumie vibaya na majivuno. Majivuno imefanya leo Senator Orwoba amekula kiburi yake kwa sababu hakuwa na uongozi ndani mwake. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako kwanza, na kuomba nipe support kusubscribe, like video, comment kwenye comment section. Ukienda pale kwa YouTube search Mjukuu wa Bunduki, nipe subscribe, comment. Asante, Mungu akubariki.